Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tena Mfalme.
Ndio Bwana Yesu.
Uliamua kuanzia asubuhi, Roho Mtakatifu, you take over. Na tumejiachilia mbele zako Bwana.
Ndio Bwana Yesu.
Take over, Holy Spirit.
Koba.
I did not come prepared, oh God, but it's all about you, King of Glory.
Oh yes, Lord.
The words that I'm going to speak on this altar, they shall not be my words, oh God.
Yes, Jesus.
I just want to pray that you take your preeminence in Jesus' name.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Utakaa chini haraka. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Mwinjilisti Lucy ama Prophetess Lucy. Nataka kuguza tu kidogo kidogo sana yale Bwana alinipatia, ndio tu niwaambie venye maandiko Bwana alinipa asubuhi, na sasa ninajua ni ya hapa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nitamalizia nao. Lakini kuna ile maandiko iko katika Luka 15 inasema kwamba kuhusu, nitaenda haraka ndio sababu najua hatuna wakati. Kuhusu ule kijana, kulikuwa na vijana wawili. Bwana asifiwe. Kulikuwa na vijana wawili, na huyu mzee alikuwa na vijana wangapi? Wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikakuja kugundua, mtumishi wa Mungu, hata katika nyumba ya Mungu kuna watu wa aina mbili.
Mbili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wa aina mbili. Aina moja ni ya kuangalia kwa dirishani, angalia fulani amenunua gari, angalia sijui fulani amepata shahada, angalia fulani. Bwana asifiwe. Na ako katika darasa ile, yeye pia naye akifaulu atapata ile gari na atapata hata zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mwingine anakaa akijua kwamba mimi niko katika wokovu, manake Bwana ametukirimia kila kitu. When the Bible says we are co-heirs with Christ Jesus. Kwa hivyo hata kuna mambo hatuhitajiki kuomba. Sasa mtoto wa Uhuru anaweza omba gari, ati oh, nipatie Prado. Jameni, zimejaa nje. Lakini wewe manake hujijui. Bwana asifiwe.
Amen.
You don't know the kind of a power you have if you are child of God, mama.
Oh yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakiwi huombaombe, wewe ni mtoto wa Mungu. Madeni kila pahali, sio kanisani, sio sokoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka ushuhuda wako na wokovu wako unakosa kuonekana. Siku ya leo we are going to deal with that.
Oh yeah.
Amen. Chochote kinatusumbua, lazima nijiangalie mimi Lucy, nijisukasuke nione kama wokovu wangu ni mimi sijasimama vizuri.
Mm.
Manake utakiwi utaabike. Bwana asifiwe.
Oh yes.
Unaweza ukasema hapana, mume wangu alikufa. Mume kufa, pole, sio Mungu alikufa. Maisha mpaka iendelee.
Endelee.
Iendelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mjane, sawa, pole, hata mimi ni mjane. Lakini sikukaa pale nikilia mjane miaka 10, miaka 20. Nilifanya ujane wangu, nikasimama, nikaanza kutafutia watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna liwe Mungu amepatia mtu ya dhambi kwa sababu unapitia hii. Hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimwambie mimi ni mwinjilisti, mimi sio pastor, kwa hivyo na shout kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba iko Luka 15 mstari wa
Wa 11.
11. Nisomee na Kiswahili haraka ndio tumalize.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu."
Bwana asifiwe.
Akawa niendelee.
Alikuwa na, utaendelea tu, kaa tu hapo, nitakwambia ukiendelea. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Ule mtoto mdogo, Bwana asifiwe, akaambia babake, nipatie urithi wangu.
Amen.
Sasa mimi nimefi. Hakuna wakati watu, unajua aliona wengine wanacheza tu ile chini kwa chini. Anasema pia nami nataka kuingia kule. Nataka kuwe mmoja wao.
Wow.
Kuwe mmoja wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ile urithi ilikuwa ni yao wote wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mmoja huyu akaona hili nipatie nini? Lakini babake hakusumbuana na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba and at many days after the younger son gathered all together, mstari wa 13.
Urithi wangu, akawagawia mali yake. Na baada ya siku zisizokuwa nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri Kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake zote kwa maisha ya uasherati.
Akadunda dunda, akaenjoy ile inheritance yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingi tunaitisha mtu Mungu urithi wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu kama angekuwa akiturudishia kila maombi tunaomba, wengine wetu hatungekuwa hai.
Oh yes.
Manake ni maombi ya ujinga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile Mungu atakupa sasa, anagojea uwe machua, ukamilike, ni maturity.
Amen. Maturity.
Yes, yani ubale, ubale.
Yes. Ubalee. Ndiposa akikupatia akitakudhuru. Manake watu wengi, hata watumishi wa Mungu, unapewa unarudi duniani.
Mm.
Unatamani za duniani, unapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya basi, yule kijana akachukua, akaenda akaboda, akakula kila kitu, akamaliza ile mali. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninaenda haraka manake kuna kitu nataka kusema.
14. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile.
Alipokuwa zote alikula zote, inaweza ikawa alikula na kahaba. Bwana asifiwe. Inaweza ingia, aliingia maisha mengine mabaya mabaya, lakini chote kitafanya nini? Kikaisha chote.
Yes.
Unajua saa zile unapotea, unaona, hutaki kusikia watu wakikuambia njia unayopita si nzuri, wacha kutumia hii itakuharibu. Wewe uko dunia ingine, shetani anakupatia upovu, unaona kila kitu kama ni kizuri tu. Nitumie hii, nifanye hivi, nilale na huyu. Bwana asifiwe. Na unajua kwamba, wacha nikwambie kitu moja, maandiko inasema kwamba mtu akilala na kahaba wanakuwa kitu moja.
Oh yes.
Wewe utaona tu ni kama
Ni raha.
ni raha tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni raha tu, lakini kila mwanamke unalala na yeye anakupatia spirit. Ndio unaona unaweza ukawa umeenda vizuri sana, una mali ama unaendelea vizuri sana, upate umelala na mtu maskini, yeye anachukua hiyo star yako, anachukua hiyo maisha yako. Bado ukipatana na yeye miaka mingi amekuwa tajiri, wewe umekuwa maskini.
Mm.
Ni pale kulala.
Mm.
Wewe uliona tu ni kama tu ngono na nini, lakini hizo ni covenants uliingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ule kijana akawa ameingia covenant. Ndio nataka kuambia nyinyi vijana mko hapa, kuna zile vitu mnajiangalilia hivi. Covenant unaweza ingia na ngono na kukula na kuexchange gifts.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata zile maneno mnaangalia, unapata msichana hapa ni mrembo sana, una like huyo msichana, kesho mnaanza kuongea na yeye, mnaanza kufanya vitu vyenyu hapa. Hiyo ni covenant umeingia. Na wengine wametoka baharini, wako na spirit ya marine spirit, anakuingia, anaanza kuja kwako usiku, anaanza ku have sex na wewe usiku. Kama ulikuwa mwanalika ako shuleni, huwezi endelea vizuri,
Yes.
Mm.
Performance class.
performance yako inaharibika. Hata ule umetoka katika neema ya Bwana, lazima ukule na nguruwe. Ule kijana akatamani kula na nguruwe, mtoto wa mfalme. Unatamani kula na nguruwe kwa sababu gani? Unaanza kupotea kanisa hivyo hivyo, sababu unajua nilifanya hivi, unaanza kujihukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanisikia wanalika? Eh? Unaanza sababu unajua mienendo yako. Kama wewe ni msichana umepata mtu ampelekani vizuri, unaanza nini?
For guilt.
Kupotea kanisani. Pole pole, steps za kwenda nje. Shetani anakutoa madhabahuni ndio akuue huko nje. Sasa hivyo ndivyo kilifanyika kwa huyu kijana. Lakini nikimalizia, kuna jambo linanifurahisha. Alipotamani kurudi nyumbani, akasema nyumba ya baba yangu.
Njaa kubwa ikaingia katika ile nchi, na yeye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwa kulisha nguruwe.
Unaona, alitamani kile unachotamani kitakuja. Alienda kwa mtu akamwandika kazi ya nguruwe. Hakutaka kujua kama huyu ni mtoto wa mfalme. Vile vile wewe pia ukirudi nyuma, ukianza kufanya mambo za dunia, Bwana asifiwe. Ukianza kutamani zile watu wengine wanatamani, maanake umeona mwenzako amenunuliwa touch phone.
Yes.
Bwana asifiwe. Na wewe pia unatafuta mtu anakununulia hiyo, hautaheshimika. Kitu ya kwanza Mungu anaondoa ni hiyo favor. Unaona? Sasa mtoto wa mfalme ameenda kufanya nini? Kula na nguruwe. Huyu mtu hakuna kazi nyingine angemwandika. Bwana asifiwe. Lakini alikaa hivi. Na hivyo ndivyo nasema siku ya leo. Ni vizuri wakati mwingine unajichunguza, mama. Kwa sababu alikaa pahali akajichunguza akaona Mimi ni mtoto wa mfalme na kula na nguruwe. Ni wangapi wetu tunajichunguza hata wokovu wako?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu watu wengi walikosa, walipoteza hiyo sensitivity ya Roho Mtakatifu. Hiyo sensitivity ya Roho Mtakatifu ilipotea. Ukifanya kitu unajiulizanga, na hiyo nimesema ni ukweli mzuri. Hivyo nimerudishia fulani. Kweli nimefanya kizuri. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo kitu nimeangalia ni mzuri. Kwa sababu kama unapenda movie sana, movie, unaona movie, shetani atakuteka katika hizo. Kama unapenda simu sana, atakuteka katika hizo. Bwana asifiwe.
Yes.
Lakini kuna pahali unaweza ingia katika wokovu. Hata wewe mwenyewe ukitaka kuenda Roho Mtakatifu unasikia hata uwezi. Mimi tulikuwa tunaangalia sinema mami kila siku. Sababu mimi nilikuwa naishi, mimi nimezaliwa mjini. Si mjini Voi. Mimi nimezaliwa Nairobi, at the heart of the city. Niambie yale nimepitia. Kila siku tulikuwa tunaenda sinema. Mama, mimi nimeona kung fu kama zote. Na hizo mawangiu na kuruka hiyo karate. Nimeziona zote. Tulikuwa tunaziona kila siku. Sasa mtu kama mimi hata kuokoka ni neema.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo uniulize TV program sizijui hata moja. Sina haja.
Hallelujah.
Sina haja. Kwa hivyo kutoka ni kutoka, kutoka ni kutoka kabisa. Nyinyi mmeokoka. Kuokoka ni kuokoka kabisa. Kama ulikuwa na girlfriend, enda umwambie hata usipotee. Mwambie mimi leo nimeokoka.
Hallelujah.
Kama ulikuwa na boyfriend, mimi nimeokoka leo.
Oh yes.
Kuokoka ni kuacha kabisa. Niliacha yote. Niliacha yote. Yote.
Yes.
Niliacha kabisa.
Amen.
Na nikakaa kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Sasa ule mtoto alitamani kurudi kwa babake. Tumalizie hapo.
Alipozingatia moyoni mwake
Alipozingatia, ni wangapi wenyu mnazingatia?
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka, akaenda kwa babaye. Alipokuwa bado mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu.
Nataka usimame na mguu yako. Nataka tujirudishe kwa Bwana. Unajua pahali umelegea.